Taja Mheshimiwa Jumanne Kibera Kishimba na atafuatiwa na Mheshimiwa Sonia Jumaa Magogo.
Ya, asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi naungana na wabunge wenzangu kuchangia wizara hii ya Ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, kwanza nichukue nafasi hii kumpa pole Mheshimiwa Mbowe kwa ugonjwa wa mtoto wake huu wa korona ambao ulimpata. Mheshimiwa Spika, nampongeza Mheshimiwa Rais kwa busara kubwa sana aliyotumia kupambana na hili janga la korona, Mheshimiwa Spika, hasa kwa kuzingatia watu wetu ni wa matabaka mbalimbali. Tuna wafugaji, tuna wakulima, tuna wavuvi, tuna wafanyabiashara na tuna watu wa hali ya chini sana. Mheshimiwa Rais alichotumia, kama asingetumia hekima, Mheshimiwa Spika, leo nchi yetu ingekuwa na disaster kubwa sana. Mheshimiwa Spika, mfano mdogo tu kwa sisi wafugaji au wakulima, ukiambiwa kwamba usimtoe ng'ombe kwenda kuchunga, ingekuwa kazi ngumu sana. Manake ng'ombe, Mheshimiwa Spika, hata kama wewe mwenyewe umefariki, ng'ombe lazima waende wakale, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, sisi tunalima mpunga.
Mheshimiwa Kishimba, unavunja kanuni kumfikiria kwamba spika amefariki.
Hapa.
Endelea kuchangia Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, tuna wakulima wa mpunga, wa mtama ambao ni lazima waende shambani kwenda kuangalia ndege. Ingawaje kama watu hawataruhusiwa kutoka, basi chakula chote kitakuwa sikukuu ya ndege, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na mawaziri wote na serikali. Mheshimiwa Spika, pia tunaishukuru sana serikali kwa kuondoa tozo la maiti kwenye hospitali wakati mtu amefariki akiwa anadaiwa, Mheshimiwa Spika. Ingawaje baadhi ya hospitali, Mheshimiwa Spika, bado wanakataa wakisema kwamba hawajapata waraka. Tunaomba Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya kwenye majumuisho yake ajaribu kutueleza vizuri au atoe waraka huo au atamke ili sheria hiyo, Mheshimiwa Spika, iweze kuanza kutumika hasa wakati huu mgumu sana wa watu wetu wanaokutana nao. Mheshimiwa Spika, tungeomba pia wenzetu wa hospitali na zahanati za binafsi wapunguze au hata nusu mtu anapofariki, Mheshimiwa Naibu Spika. Hali kule vijijini, Mheshimiwa Naibu Spika, ni mbaya sana. Mheshimiwa Naibu Spika, sorry. Mheshimiwa Spika, sorry, samahani. Mheshimiwa Spika, mwenendo wa ugonjwa huu wa corona ni hatari sana. Tungeomba serikali kama inaweza kuwasamehe madaktari walioko magerezani na wauguzi wa afya, Mheshimiwa Spika, ili waje tuungane nao watusaidie wakati huu. Vile vile kama inaweza serikali, madaktari na wauguzi waliostaafu kama inaweza kuwapa mkataba wa muda, Mheshimiwa Spika, inaweza ikatusaidia sana. Maana yake wapiganaji wetu sasa hivi kwenye hii vita, Mheshimiwa Spika, ni wauguzi wa afya, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tunaomba vile vile wenzetu wa idara ya afya, kuna zahanati au hospitali ambazo wamezifunga. Tungewaomba sana kama wanaweza muda huu wakarekebisha masharti ili hospitali hizo na zahanati ziendelee kuhudumia watu, Mheshimiwa Spika. Itatusaidia sana, manake hali ilivyo kama sio watu wetu wa afya na Wizara ya Afya kufanya udhabiti, ni vizuri watusaidie sana sana, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, napenda vile kuungana na wewe juzi hapa wakati wa mchango na Mama Tibaijuka na Mheshimiwa Ngeleja waliliongea sana suala la dawa za kienyeji. Ni kweli Mheshimiwa Spika, tumekuwa tukipambana na mafua kwa muda mrefu sana, na wenyeji wanao utaalamu wa mafua. Sitaki kusema kwamba ni corona, lakini ni vizuri wenzetu wa Wizara ya Afya wakafikiria sana suala la kuongea na wenyeji ili kupata mahala pa kuanzia. Kutegemea tu, Mheshimiwa Spika, Kwamba tunategemea kwamba lazima dawa ipatikane Ulaya au chanjo, ni kazi ngumu sana. Ni vizuri wataalamu wetu waungane na wenyeji ambao wamekuwa wakipambana na mafua kwa muda mrefu sana kabla ya dawa za kizungu hazijaja. Itatusaidia sana Mheshimiwa Spika kupambana na hili tatizo. Najua wote tunakuwa na maneno yanayoongewa mitaani kwamba inawezekana watu weusi hawa wanaweza wakajidhibiti wenyewe au nini, lakini ni vizuri wataalamu wa afya wasiogope, na wasiogope kabisa kutamka kwamba kitu hiki kiko hivi kwa kuogopa kwamba labda watavunja taaluma yao. Hapana, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, ni vizuri watamke kabisa kwamba kitu hiki kinaweza kuwa hivi, kitu hiki kinaweza kuwa hivi. Itatusaidia sana Mheshimiwa Spika. Sasa hivi kuna mkanganyiko mkubwa sana, kila mtu anaamka na la kwake, matokeo yake watu wetu wanakuwa kwenye wakati mgumu sana. Ni vizuri watu wa Wizara ya Afya wawe na msimamo ambao utatuendesha vizuri kukumbana na hili tatizo. Mheshimiwa Spika, kuna hizi mashine za oksijeni Mheshimiwa Spika, tungeomba wataalamu wetu wa afya watoe relief kidogo. Kama mtu anaweza kutengeneza hata kama ina capacity ndogo, waruhusiwe. Kama za zamani zipo, zifanyiwe marekebisho Mheshimiwa Spika. Kusema tu kabisa tunahitaji kupata kitu kipya. Tunaona wenzetu wa Ulaya ambao wameendelea na ndio wanatengeneza, wameshindwa kabisa, mashine hazitoshi. Endapo tatizo hili litatokea, tunaweza kuwa kwenye wakati mgumu sana. Tunaomba sana wenzetu wa afya, serikali iruhusu kama watu wanaweza kuagiza iwakilie haraka ili hili tatizo tuweze kukabiliana nayo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa Mheshimiwa Mbowe ameeleza vizuri kwamba suala hili ni bora tukajiandaa nalo. Hatuna namna yoyote ambayo tunaweza kukabiliana nayo, maana yake liko kwa jirani zetu, lakini vile vile tuathiri kiuchumi. Mheshimiwa Spika, ni vizuri Mheshimiwa Waziri wa Afya akaitisha kongamano ambalo litajumlisha wataalamu wote, watu wa pharmacy, watengeneza madawa, lakini vile vile na waganga wa tiba za asili, ili waweze kukaa pamoja. Mheshimiwa Spika, tuweze kupata nini hasa kilichoko ndani ambacho kinaweza kutusaidia wakati tunasubiri dunia ifanye nini. Mheshimiwa Spika, nachukua nafasi hii kumpongeza mkuu wa mkoa wa Mtwara. Mheshimiwa Spika, mkuu wa mkoa wa Mtwara amekuwa akifuatilia hoja zetu bungeni. Mheshimiwa Spika, tulikuja hapa na hoja ya spiriti ambayo ni gongo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa amechukua gongo ile ameipeleka kwenye maabara, Mheshimiwa Spika, na kwenye maabara imeonekana inafaa kuliko spiriti zilizopo. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Waziri wa Afya sasa, kwa kuwa wananchi wetu hawawezi kununua hizi sabuni tunazotumia ambazo zina alcohol 65%, atamke basi wananchi kwa muda huu wa dharura wanaweza kunawia gongo ili kuzuia hilo swala la corona. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, hii sanitizer tunayonawia Mheshimiwa Spika ina alcohol 65% na gongo ina alcohol 55%. Basi Mheshimiwa Waziri wa Afya kama anaweza kutoa sasa hivi msamaha huo ili iweze kutusaidia Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika,
Jamani, anayechangia ni profesa, naomba mumsikilize vizuri. Wengine hamjui hata alcohol content ya gongo.
Mheshimiwa Spika, mimi nakwenda direct kwenye swala la uwekezaji. Maanake najua ofisi ya Waziri Mkuu ndio inayohusika na uwekezaji. Uwekezaji, Mheshimiwa Spika, wote tumeuangalia kwenye eneo la viwanda, mahoteli na maeneo mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Spika, tunaomba ofisi ya uwekezaji iruhusu uwekezaji wa mawazo. Mheshimiwa Spika, uwekezaji wa mawazo mimi nafikiri ni uwekezaji mzuri kuliko uwekezaji wowote. Nitatoa mfano Mheshimiwa Spika, ingawaje muda kidogo nakimbia. Mheshimiwa Spika, mimi nikiwa Zimbabwe ndio niligundua uchenjuaji wa dhahabu kwenye mchanga kwa malundo ambayo yamekuwepo hapa ya dhahabu zaidi ya miaka 50. Nilipokuja nayo hiyo teknoloji Mheshimiwa Spika, ilinichukua miezi miwili mitatu nikanyang'anywa Mheshimiwa Spika. Lakini kwa kuwa hakuna namna wala kitu unachoweza kudai, sikuweza kufanya kitu chochote Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo
Ni kengele ya mwisho, nakupa dakika 2 umalizie.
ningeomba Wizara ya Uwekezaji Mheshimiwa Spika, kama itatengeneza kitengo, mtu akiwa na wazo kokote aliko Ambalo akilileta hapa wananchi wanaruhusiwa kulikopi, lakini yeye apate pasenti kutoka kwenye lile wazo. Manake wanachokamatilia wao ni wazo ambalo limeshikiliwa kwenye kompyuta, lakini kuna wazo ambalo Mheshimiwa Spika ukilileta huwezi kuwazuia wananchi, lazima walichukue. Kwa hiyo wenzetu wa uwekezaji wabadilishe mwelekeo ili tuelekee kwenye eneo lingine. Eneo la mawazo, Mheshimiwa Spika, linaweza kuwa rahisi kuliko leo watu wanasema kwamba huyu kafa na dawa yake, lakini angesema huu mti ni dawa atapata nini yeye? Lakini kama wenyewe watasema ukitamka mti huu ni dawa, Mheshimiwa Kalemani ananitizama, wakisema hii ni dawa, Mheshimiwa Kalemani anayo dawa ya mifupa. Mheshimiwa Spika, kama anaweza kupewa share kwenye kile kinachopatikana, Mheshimiwa Spika, ingekuwa bora sana na tusingehangaika na mikutano na kitu chochote. Mawazo dunia nzima inayo, Mheshimiwa Spika. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Spika, bei ya dhahabu, Mheshimiwa Spika, imeanguka sana kwenye masoko yetu, lakini kwenye soko la dunia, Mheshimiwa Spika, naomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha anisikilize vizuri sana. Mheshimiwa Spika, dhahabu imeanguka asilimia 50 mpaka 40 kwenye masoko yetu ya ndani, lakini kwenye soko la dunia haijaanguka. Kwa nini sasa Benki Kuu isiingie ndani ikanunua hiyo dhahabu, Mheshimiwa Spika, kwa wakati huu ili iweze kupata hizo faida? Maanake kuna gepu kubwa sana kwenye siku 10 kabla ugonjwa haujaanza kudolola. Lakini bahati nzuri kama wenyewe wanaogopa Benki Kuu, Mheshimiwa Spika, humu tuna wabunge zaidi ya 5 wanaoijua dhahabu vizuri sana. Hata kama ni kuvunja kanuni, basi awachukue hao wabunge waliomo humu ndani wasimamie zoezi hilo la ununuzi wa dhahabu ili serikali ipate faida. Mheshimiwa Spika, ni vizuri sana, wanasema kufa ni kufaana. Ni vizuri sana Mheshimiwa Spika, nashukuru sana, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Jumanne Kishimba. Nishamtaja Mheshimiwa Sonia Magogo, wanagawana.